Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema hatomvumilia mtendaji yeyote atakayeendelea kuwasumbua wananchi wakati wanapohitaji vyeti vya kuzaliwa.
Akizaliwa ndani ya siku 3, ndio sheria ilivyosema, apewe cheti chake.
Akitoa tamko hilo baada ya kupokea malalamiko ya wananchi katika kituo cha wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Mazizini, Mheshimiwa Masoud amewataka watendaji hao kubadilika na kuwapatia wananchi haki yao ya msingi ya vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, vinginevyo hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Amesema haipendezi hata kidogo kuona huduma hiyo inaendelea kuzorota bila sababu ya msingi, wakati vifaa vyote vya kutengenezea vyeti vipo vya kutosha.
Ambiwa kwa mfano mtu akizaliwa ndani ya siku 3, ndio sheria ilivyosema, apewe cheti chake. Ndio maana akasema leo wewe kaimu mkuu wa kituo, wala si wewe watendaji. Tukioneana muhali, hii biashara hii inatufikisha mahala pabaya. Haiwezekani kila siku, kila siku. Day one nimepata dhamana hii, nimekuja ishu ya vyeti vya kuzaliwa. Leo mwaka mzima narudi tena ishu ya vyeti vya kuzaliwa. Labda tupeane taaluma ya kawaida. Mwingine anafikiria kuja kumpa mtu cheti cha kuzaliwa ni kama umempa uraia. Huu sio uraia. Tuwekane sawa. Tumetengeneza urasimu usiokuwa na sababu. Kila siku, kila siku, kila siku. Katibu mkuu akikaa, message vyeti vya kuzaliwa. Mimi nikikaa, message vyeti vya kuzaliwa. Pale ukikaa wizarani wanaokuja vyeti vya kuzaliwa. Ukienda kwenye shughuli unakaa na watu, uende msikitini, watu wanakushtakia vyeti vya kuzaliwa. Nini maana ya cheti cha kuzaliwa? Nchi hii miaka 58 tangia mapinduzi, vyeti vya kuzaliwa. Natakiwa tutumie lugha gani nyingine? Yanaudhi. Nataka niwaambie kwa lugha hii, yanaudhi, yanakera. Lifikirie unalolifanya wewe kwa mwenzako kama ungefanywa wewe. Wewe ni mwanamke, huyu ni mwanamke. Fikiria wewe ungebebeshwa mchanga huyu uje hapa. Halafu ukae hapo, hakuna kivu, hakuna chochote. Siyazungumzi haya kwa sababu mimi nina ajenda ya siri na nyinyi. Lakini nayazungumza haya kwa sababu mambo mengine mnayoyafanya ni nje hata ya ubinadamu. Nataka niwaambie wazi kabisa, hii lugha si sahihi sana kuwatumilia watendaji, lakini inabidi wakati mwingine ufike huko. Enough is enough, imetosha. Kila siku vyeti cha kuzaliwa, kitambulisho cha Mzanzibari ni uraia kwani? Passport ni uraia. Cheti cha kuzaliwa, hata Mchina angezaliwa, si kuzaliwa tu, si identity, kwa maana mimi nimezaliwa hapa Zanzibar. That's all.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfudhi Haji amekemea tabia ya baadhi ya watendaji kutoa lugha isiyofaa kwa wananchi wakati wanapofuata huduma.
Halafu wananchi wote tunazungumza nao wanapokuwa wanatoa jeuri, yaani tunafanya wale watu kama sio binadamu wenzetu. Kama sisi tungefanyiwa ingekuwaje?
Wakati huo huo, Waziri Masoud ameutaka uongozi wa kiwanda cha ushoni wa nguo na viatu cha idara maalum za SMZ kuhakikisha kuwa kiwanda hicho kinaipunguzia mzigo serikali wa kuagiza bidhaa hizo nje ya nchi. Akikagua maendeleo ya kiwanda hicho kiliopo makao makuu ya kikosi cha Volunteer Mtoni, ameagiza kuwa bidhaa zitakazozalishwa ziwe na ubora ili kujitangaza katika soko.
Mtazamo wa serikali wa viwanda hivi kuwepo ni kuipunguzia serikali mzigo wa kununua vifaa hasa vya idara maalum kutoka nje ya nchi. Lakini mbili, pia kurahisisha wananchi wapate hizi huduma za kama viatu na kushona kwa bei